Na huu ndo ulimwengu wetu wa sasa hivi. Yaani mtu hayupo tayari kumwona ndugu yake ananeemeka, yuko saa zote na tamaa muone ndugu yake anaporomoka, anaanguka. Hii watu wanatoa wapi system hii? Mtume amesema katika hadithi, la tahasadu wala tabaghadhu wala taqata'u wakunu ibadallahi ikhwana, msihusudiane, msichukiane, msikatane, kuweni waja wa Mwenyezi Mungu kitu kimoja. Ajabu, watu wanachukiana, wanahusudiana, bali wengine wanauana kabisa, kisa tu kapata kitu mimi sina. Imepokewa katika hikaya moja, kuna bwana alifuatwa. E bwana, tumekufuata, tunataka tukupe vitu, kile utakachokichagua wewe ndugu yako tutampa mara mbili yako. Yani wewe tutakupa, lakini ndugu yako tunakwenda kumpa mara mbili kile ulichokichagua wewe. Nikipewa nyumba, mwenzako tutampa nyumba mbili. Nikipewa mashamba, mwenzako tutawapa mawili. Nikipewa mke, mwenzako tutampa wawili. Ule bwana akawaza, akawambia, mnaonaje mkanitoa ili jicho langu moja ili mwenzangu mkamtoa yote mawili? Ni hasad. Kwa nini usiridhike basi? Basi hamna tatizo, mimi nipeni, mwenzangu mpeni, nazo zote mbili, sote tutakuwa tumepata. Lakini mtu hayupo tayari kuona kwamba yeye anakosa, mwenzake anapata. Subhanallah. Iyakum walhasad, Mtume anasema jiepusheni sana na kuhusudu, ole wenu na husda hii, husda mbaya. Fa innal husda au fa innal hasad, hakika ya hii hasad, yaakulu lhasanati, inakula mema ya mtu anayoyafanya, mazuri yake yanaliwa na hiyo husda yake inayomuunguza katika mwili wake, inakula mema yake, kama taakulu nar alkhatab, kama moto unavyokula kuni zile kuni zinavyoteketea kutokamana na moto, basi mtu mema yake yanaungua kutokamana na ile hasadi tu aliyokuwa kaiweka katika kifua chake. Subhanallah. Angalieni mambo mengi watu mtaani huko wanavyoishi. Angalieni katika maofisi ya watu, mtu kapandishwa cheo, kesho bubu, hasemi. Vipi shekhe yule kapandishwa? Tushamziba kauli yule. Hasadi hii. Subhanallah. Na siku zote unapokuwepo katika hasadi, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinga. Unapokuwepo katika neema, muombe Mwenyezi Mungu kinga mara kadhaa, ili Mwenyezi Mungu akuhifadhi kutokamana na shari za watu na shari za majini na vitu kama hivyo. Ndio maana Allah akatuletea sura kamil, Suratul Falaq na Suratul Nas. Hizi mtu azisome pale anapohusudika, azisome pale anaposuhurika, yani anapopewa uchawi, azisome anapohukudika, anapoletewa mambo ambayo ye mwenyewe anajihisi atakuwa hajitambui, azisome kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbil falaq. Hizi mtu asiache isipokuwa wewe anazisoma, zitamlinda na hasad. Hayo ndio mambo yaliyopo katika. Na siku zote ukiwa na hasad, mtu akikuhusudu, kwanza mshukuru anayekuhusudu. Anasema ushkuru husadak, mshukuru anayekuhusudu, mshukuru sana anayekuhusudu, kwa sababu kwanza ametambua neema yako, amejua kwamba fulani amejua mimi nina neema. Ndio maana yule mmoja alikuwa anasema idha ma lam tajid laka haqidan au hasidan fa'lam annaka insanun fashil. Ukikuta huna mtu wa kukufanyia ubaya, husda, tambua wewe ni mtu huna neema, umefeli katika maisha yako ya dunia. Hii dunia kila mmoja Mwenyezi Mungu amempa kipawa chake, kila mmoja kampa neema yake katika hii dunia. Kila mmoja Mwenyezi Mungu kampa neema yake. Sasa muhimu mwanadamu aifufue neema yake mwenyewe kwa mikono yake, asisubiri kufufuliwa. Kuna watu wazuri sana katika kuzungumza, ni neema yake. Kuna mtu ni mzuri sana kwa utajiri, ni neema yake. Kuna mtu ni mzuri sana kwa hikma, ni neema yake. Kila mmoja Mungu amempa neema yake katika ulimwengu huu, kila mmoja na neema yake. Sasa ukijikuta wewe huna neema, basi umefeli. Manake umefeli nini? Umefeli kuifufua neema yako ambayo Mungu amekutunuku, lakini huijui. Jiangalie katika mambo yako ya mizunguko, wapi unafaulu sana, hapo kwenye mafanikio yako sana ndio kwenye neema zako. Lakini kumbuka, utahusudiwa baada ya neema yako kuinuka.
Utakashifiwa baada ya neema yako kuinuka, na utasifiwa baada ya neema yako kuinuka, na utaonekana wa maana baada ya neema yako kuinuka. Kwa hiyo unatakiwa kwenda na taratibu zilizokuwa nzuri, uache kuwahusudu wengine, fufua neema yako mwenyewe. Yule mke wake mzuri yule unamuonea husda, yule ana jumba zuri yule unamuonea. Kuna mtu, na tena mmoja alikuwa anasema ukitaka kumjua mtu mwenye husda, kama unakaa na mtu mwenye husda, ukitaka kutambua, nenda kamtajie kitu cha neema. Alitoa mfano, Sheikh alisema nenda kamwambie, bwana, ndugu yangu yule aliyekuwepo Marekani unamfahamu? Namjua yule. Wewe hujapata bahati ya kwenda huko. Yule bwana amenitafutia kiwanja, alafu tena kiwanja hicho pembeni yake pana shamba kubwa ambapo litakuwa ni la kwangu na kiwanja ni cha kwangu, nitakwenda kujenga huko. Utamuona tu anavyoumia ndani kwa ndani. Da, mashallah shekhe, ina maana ndio umepata hivyo, hongera sana, kadha kadha. Subiri, bado hujajua bado kama huyu ni mtu ana husda au hana. Kaa takriban siku kadhaa, mrudie tena. E bwana, leo nina taarifa mbaya sana. Haya, taarifa gani? Kile kiwanja changu na lile shamba langu vimetaifishwa vyote, vimekuwa ni mali ya serikali na mimi mwenyewe silipi chochote. Hata mimi nilikuwa najua shekhe, kanajua. Ukiona mtu anamna kama hivi, huyo ana hasad. Wewe si kupata bwana vitu kama hivyo. Kwa hiyo vishachukuliwa. Pole sana, pole sana. Ninaumiza kweli kweli. Hawa serikali hawa. Mwambie ndugu yangu, unaungulika na hasad. Hasad inakuunguza katika nafsi yako. Sikuwa navyo hivyo vitu. Ilikuwa nataka kujua ninakaa na kina nani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arrajulu ala dini khalil, mtu huyu kuwa na tabia za ndugu yake, rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukha, angalie mtu nani kamfanya rafiki. Lazima uwe mtaratibu wa kuangalia nani unamfanya, sio kila mtu ni rafiki. Neema yako inahusudiwa na yule mtu ambaye ana husda. Manake mtu mwenye husda kile ulicho nacho hawezi kukipata, na anataka wewe uporomoke nacho, yeye hawi nacho. Aliwafuata Mtume Muhammad alimkuta siku moja bwana mmoja anapita akiongozana na mtu mmoja anaitwa Abu Jahl, Abu Jahl ibn Hisham. Alipofika Mtume akamwambia Abu Jahl, ya Aba Jahl, ad'uka ila Allah, ewe Abu Jahl, mimi ninakulingania ufe katika dini ya Mwenyezi Mungu Allah mmoja tu, uache kuabudia hayo masanamu tena. Famadha qala Abu Jahl? Abu Jahl alisema nini? Akamwambia, ya Muhammad, ala tantahi an tusabbi alihatina, hivi kweli utaacha wewe Muhammad kutukana miungu yetu wewe? Utaacha kutukana miungu yetu wewe? Mtume akamwambia basi. Ndio maana akamwambia wama alaika illa albalagh, Muhammad wewe fikisha tu, si kazi yako kuongoza. Wama alaika illa albalagh. Basi yule Abu Jahal akamwelekea yule aliyekuwa anafuatana naye, akamwambia inni la a'lamu anna Muhammad au anna ma jaa bihi Muhammad haqq, mimi natambua saa alokuja nayo Muhammad ni kweli, natambua saa kama alokuja nayo Muhammad ni kweli, walakinna la usaddiqahu, lakini simsadikishi tu, sitaki tu kumfuata yeye, na ninatambua nilipo mimi pabaya, lakini tu sitaki kumfuata, sitaki tu tena. Huyu Abu Jahl mwenyewe alimwambia Muhammad, inni la a'lamu anna ma jaa bika ya Muhammad haqq wama balaghta bi, mimi natambua ulichokuja nacho ni cha haki na kile ulicholetwa nacho, lakini sitaki kukuamini tu Muhammad. Hii ni hasad, ni hasad tu kwamba kwa nini usishuke utume kwa hawa mabwana, ushuke kwa Muhammad mtoto aliyomlea wenyewe. Kwa hii ni hasadi inawaunguza katika nyoyo zao. Na mwenyewe mmoja alikuwa anasema alhasadu yahriku, anasema alhasadu yahriku sahibihi qabla man yahsuduhu, hasad inamuunguza mwenyewe kabla ya yule anayemhusudu. Mtu hasad inaanza kumuunguza mwenyewe kabla yule anayemhusudu. Ndio kisa cha Qabil kumuua kaka yake Habil. Subhanallah, Mungu atusalihishe na matatizo kama haya. Adam aliposikia mambo yale alihuzunika mno mno, alihuzunika, akamgomba sana Qabil, lakini ndio yashapita yale mambo, kwa sababu qadari ya Allah imeshaandika na hayo yatakuwepo. Ndio maana Adam akitizama upande wa kulia, Mtume alienda katika Isra wal Miraj, akamwona Adam akitizama kulia anacheka, akitizama kushoto analia.
Kwa nini unalia ukitizama kulia? Kwa nini unacheka unalia ukitizama kushoto, unacheka ukitizama kulia? Anasema kulia namuona mtoto wangu Habil katika neema za Allah, kushoto namuona mtoto wangu Qabil katika shari za Allah. Sasa mimi ninalia na huyu mwanangu, kwa nini asingekuwa na huyu kaka yake huku peponi? Kachelea kuzijua neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndo Qabil. Nabiyullahi Adam aliishi na mtoto wake mmoja anaitwa Shith, kwa sababu Qabil akawa hamwamini sana. Shith ndio alikuja kuchukua nafasi ya Habil, akawa anapendwa Shith, na bali Shith alikuja kuwa ni mtume baada ya Nabiyullahi Adam, alikuja kuwa ni nabii. Naam, kuna tofauti baina ya mtume na nabii. Alikuja kuwa ni nabii baada ya Nabiyullahi Adam. Shith alipewa mawaidha makubwa sana na baba yake Adam mpaka siku ambapo Adam anaingia katika kifo. Sasa anasema lamma hadhara Adamu mautihi, siku ambayo anahudhuriwa na kifo Sayyidina Adam, aliwaita watoto wake akawaambia, ya abnai, enyi watoto wangu, inni ashtahi thimari aljanna, mimi nimetamani matunda ya peponi, naomba kanitafutieni. Watoto wale wakatoka wanazunguka wanatafuta matunda ya peponi. Njiani wakaonana na malaika. Malaika wakawauliza, aina turiduna wa aina wa ma tatlubun, munakwenda wapi na munahitaji nini? Wale wakasema, inna abana yatlubu thimari aljanna, baba yetu anataka matunda ya peponi. Wale malaika wakawaambia, irji'u ila abikum falaqad qudiya qadaa, rudini kwa baba yenu, baba yenu yupo katika sakratul mauti sasa hivi, si muda ataiacha dunia. Adam wakati na miaka 140. Wakatoka watoto wale wakarudi zao haraka, wanamkuta Bibi Hawa amemuinamia mume wake Adam. Wakati huu tena ndo anakata roho. Adam baada ya kuona watoto wake wameingia tu akawaambia, ya Hawa, ya abnai ukhruju ibtaidu anni, tokeni nyote nje, niacheni mimi peke yangu. Yadkhuluna almalaika, wanaingia zao malaika, kai liyaghsilani, wanakuja kunikosha, waliyakfinani, na waje kunikafini, waliyadfinani, na pia wanizike. Kwa hiyo nendeni zenu ni nje. Wakatoka zao wote nje. Adam akakoshwa na malaika. Malaika walipomaliza kumkosha wakamkafini vizuri Adam, baada ya roho yake kukatika hapo, wakamkafini vizuri, wakamzika baada ya kumsalia. Alafu malaika wale wakawaelekea viumbe wote ambao ndo walikuwepo wakati ule, wakaambiwa fahadhihi min sunnatikum, hii ndio itakuwa sunna yenu, mtu akifa mumkoshe, mumkafini, mumsalie na mumzike. Na wakampigia takbira nne. Na ndio maana alipokufa Mtume alipigiwa takbira na malaika, alipokufa Abu Bakr alipigiwa takbira na Saidina Ali, Saidina Umar takbira nne. Alipokufa Umar alipigiwa takbira nne na Suhaib. Takbira nne manake anapigiwa maiti, tushakufa tena, manake yuko katika kuswaliwa wakati huo. Kwa hiyo hii ndio ikawa ndo sunna tokea wakati huo mpaka leo, watu wanaenda nayo sunna hiyo. Hapo hapo ndipo kikapatikana kizazi cha Shith. Shith kizazi chake ndio kikaeneza kizazi kilichobakia, kwa sababu hao wengine wote hawakuzaa tena wakapoteza maisha pasi na vizazi. Lakini Shith yeye alizaa mtoto anaitwa Anush. Anush ni mtoto wa Shith. Kwa hiyo Anush ibn Shith ibn Yaqub. Anush alibeba wadhifa wa baba yake, akaambiwa na wewe utalingania watu tauhidi na uchamungu. Alipokufa Shith, Anush alikuja akapata mtoto na yeye anaitwa Qinan. Qinan naye akapewa wadhifa na baba yake kwamba utapopata watoto wako uwalinganie na watu wengine wote uwalinganie tauhidi. Na Qinan amepewa wadhifa huu na baba yake ambaye ni Anush. Qinan alipofiliwa na baba yake Anush, Qinan alipata mtoto anaitwa Mahlail. Mahlail alipozaa na yeye akapata mtoto anaitwa Yarde. Yarde alipozaa na yeye alikuja akapata mtoto anaitwa Khanukh. Khanukh ndo Nabiyullah Idris alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo Idris ni kizazi cha Nabiyullah Shith tayari. Kwa hiyo inasema kwamba yeye anaitwa Idris, Idris ibn Yarde, Idris ibn Yarde ibn Mahlail ibn Qinan ibn Anush ibn Shith ibn Adam alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Kwa hiyo biidhnillahi taala tumeona hayo marhala ya Nabiyullahi Adam kutoka kuumbwa kwake na maisha yake ya peponi na maisha yake ardhini na mwisho wake Nabiyullahi Adam ndio huo. Insha Allah katika wiki inayofuata tutaanza na maisha ya Nabiyullahi Idris pamoja na kumuunganisha na Nabiyullahi Nuh, kwa sababu Idris kisa chake sio kikubwa sana, kwa sababu wakati wake kulikuwa hakuna mafisadi wakubwa, lakini wakati wa Nabiyullahi Nuh ndio kukatokea kizaazaa kikubwa, na ndio akawa Mtume wa kwanza kutambulika katika ulimwengu. Yote kuyapata hayo biidhnillah, tuungane pamoja katika wiki inayofuata insha Allah, tutapata zaidi na kujua yale ambayo Mungu ametaka tuyajue katika masiku haya. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi saa ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا أمور الدنيا والآخرة واقض جميع حاجتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.